Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mic ya Abdulaziz Vlogs ikikurudisha katika meza ya sports. Tunaangalia usajili kwa timu ya Yanga ambapo inaonekana kuna wachezaji ambao wameweza kuwakata kuondoka timu hiyo na kuna wengine ambao wanaendelea nao na mkataba, na huku pia timu ya Yanga Sports Club ikiwa tayari imechukua sign ya wachezaji wawili, mmoja ikiwa ni Yasin Mustafa Salum kutoka katika timu ya Polisi Tanzania akifuatiwa na beki Kisiki ka Bakari Ndondo mwenyewe ambaye amejiunga na kikosi cha timu ya Wananchi kwa kandarasi ya miaka miwili, amechukua mkataba wa miaka miwili. Na tukirudi katika wale wachezaji 14 ambao wametolewa na 17 wanaobaki na timu hiyo msimu unaokuja, inaonekana kwamba Yanga Sports Club msimu huu wameamua kubadilika, wanataka wafanye mabadiliko makubwa, ndio maana wameacha wachezaji kwa idadi kubwa sana na bado wanaendelea katika usajili, huku timu yao ikiwa mpaka sasa haina kocha. Na wachezaji ambao wameachwa huru baada ya mikataba kuisha ni pamoja na Mrisho Ngassa, David Molinga, Jafari Mohamed, Takir Saif, Andrew Vincent, nahodha Papi Kabamba Tshishimbi, Mohamed Isa Banka, na hao ndo walioachwa 14 ambao hawataendelea na klabu hiyo. Watu wamecomplain na Rose imewauma kuondoka kwa Mrisho Ngassa na pia vile Papi Kabamba Tshishimbi kwa tetesi za chini ya kapeti inasemekana kwamba anaenda katika timu ya Azam. Na wachezaji ambao klabu inazungumza nao ili kusitisha mikataba yao ni Ali Mtoni, Maharumi Isa Maudhi, Ali Ali, Ipe Gislaini, Patrick Sobomana, Eriki Kabamba na Rafael Daudi. Hao klabu bado inafanya mazungumzo nao kwa ajili ya kuendelea ya kukatisha mkataba huo. Na wachezaji ambao wanabaki kuendelea kuitumikia timu ya Wananchi ni Faruk Shikalo, Ramadhan Kibwi, Metacha Mnata, Haruna Niyonzima, Lamine Moro na Bernard Morrison. Bwana, kuhusiana na Bernard Morrison ni kitu ambacho kidogo kinachekesha, na mashabiki wengi wameweza kuzungumzia juu ya hili, kwa nini Ngassa aondoke lakini Bernard Morrison anabaki katika klabu hiyo, na ukikompea ameweza kuonesha dharau kubwa na kiburi kwa klabu hiyo, kama vile kuweka migomo. Ikumbuke hata katika ile dabi ya Simba na Yanga, Morrison aliweza kuondoka, hakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, swala ambalo liliwauzi mashabiki sana. Na tukiendelea na wengine ambao watasalia ni Faisal Salum, Juma Mahadhi, Adeyum Saleh, Saidi Juma, Makapu Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Ditra Muchimbi, Abdulaziz Makame na Paul Godfrey. Aidha, klabu inaendelea na mazungumzo na wachezaji wake wakongwe Juma Abdul na Kelvin Yondani ambao mikataba yao imeisha, kwamba wachezaji hao kama Yondani na Juma Abdul wanaweza wakabaki hapo ili kuongezewa mikataba. Na hayo ndio yaliyojiri katika klabu hiyo ya Yanga Sports Club. Behind the mic ni mimi Abdulaziz, na hii ilikuwa ni mic ya Abdulaziz Vlogs. Fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram at Abdulaziz Vlogs. Pia ili kubaki na sisi na uendelee kupata mengi zaidi, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, na shout out zangu zote kwa wale watu ambao tayari walikwisha kutusubscribe, na kama bado bonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe. Nikuone katika video nyingine. Asante.